Ikiwa ni msimu wa saba wa tamasha la Majimaji Selebuka ambayo linafanyika manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, na hili ni moja kati ya matukio ambayo yapo katika tamasha hilo. Huu ni mdahalo ambao unahusisha shule mbalimbali za sekondari ambapo wanafunzi wanachuana vikali katika mdahalo huo utakaotoa mshindi wa jumla.
Misitu inapeleka kupata ajira kwa watu, kwa mfano mabwana misitu na wafanyakazi wengine wanaopatikana katika misitu. Hii inapelekea kupunguza hali ya umaskini au hali ya kukosa ajira.
Mbalimbali za kijamii kama huduma ya afya, lakini pia zilitumika katika kuendeleza miradi mikubwa nchini.
Nathan Mpangara, mwenyekiti wa tamasha hilo, hapa anaeleza tamasha linavyokwenda na atupitisha kwa nini tamasha limekuwa na sehemu ya mdahalo.
Wanafunzi ni kuwaongezea uelewa kwenye masuala mbalimbali. Walimu wanafanya kazi kubwa sana kuwaelimisha ama kuwafundisha masuala mengine, lakini na sisi tunasema basi tusaidiane pia na walimu kuwaongezea vitu vingine vingine ambavyo labda kwa njia moja ama nyingine hamfundishi shuleni ama mnafundisha na sisi tunajazia hapo. Miaka ya nyuma tumeshazungumzia kuhusu kodi, tumezungumzia kuhusu afya, na mwaka huu tunazungumzia kuhusu misitu. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuwaongezea uelewa, na uelewa huu tunaongezea ni kama partnership. Sisi tunawachokoza, tumewatangulizia ya kusema mmeyajadili shuleni nyinyi wenyewe na walimu, alafu tunakuja tunashare wote hapa. Kwa hiyo ndio lengo kubwa la tamasha ama mdahalo huu wanafunzi.
Baada ya mvutano mkali wa hoja katika mdahalo huo, na hizi ndio shule ambazo zimeingia fainali kama zinavyosomwa na jaji.
Shule itayorudi kesho miongoni mwa hizi ni shule ya Nakiu, shule ya Bomba Mbili, shule ya Ruhuwiko, shule ya Chandarua, shule ya Mbulani, shule ya Mashujaa, shule ya Songea Girls pamoja na shule ya Songea Boys. Asante.
Na baadhi ya wanafunzi ambao wameshiriki mdahalo huo wameelezea jinsi gani wameuona mdahalo huo.
Of course unaona wanafunzi wapo active sana. Ujio huu mahali hapa tumekusanyika kama ni ujumuisho wa wanafunzi. Kwanza kabisa lengo kuu lilikuwepo na mada ambayo tunaizungumzia kuhusiana na mambo ya idara ya misitu. Kwanza kabisa nimefurahi kwa sababu tumekutana na wanafunzi mbalimbali, shule mbalimbali. Hii ni kwamba wanafunzi tuna ushirikiano wa kutosha. Hii ni kwamba wanafunzi tuna lengo moja tu katika maisha yetu. Kwa hiyo kitu kikubwa kwamba tunamshukuru Mungu kwa ujio wetu hapa kama wanafunzi, na pia nimejifunza kwamba ni jinsi gani ya kutunza misitu, jinsi gani misitu inatusaidia katika shughuli mbalimbali katika maisha yetu.
Kwenye tamasha hii nimejifunza mambo mengi yanayohusiana na misitu. Pia nimepata motivation speaker kutoka kwa Dr. Twe. Cha kuambia waandaaji ni kwamba wasikate tamaa, waendelee na kazi kwa sababu ina tija na itawasaidia vijana wengi na wanafunzi wengi ambao wataenda kupeleka taarifa katika maeneo mengi na kupelekea maendeleo katika nchi yetu.
Tufuate Instagram, Twitter na Facebook kwa jina la Ruvuma TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel Ruvuma TV. Mimi ni Newton Ndenda na hii ni Ruvuma TV.